Haleluya, haleluya. Mwanafamilia wa maombi ya ukombozi, Mungu akubariki sana. Tunamtukuza Roho Mtakatifu sana kwa ajili ya asubuhi ya leo, asubuhi nzuri, asubuhi ya baraka sana. Kama Mungu amekupa neema ya kuamka ukiwa mwenye nguvu na wenye afya njema, nichukue nafasi kwanza tumshukuru Mungu pamoja. Baba yangu, ninakutukuza, asante kwa neema ya asubuhi ya leo. Umetupa tena kibali na umetupendelea watumishi wako na wanao. Tumenyenyekea mbele zako Bwana tukiomba toba na rehema asubuhi ya leo. Tunaomba utusamehe, tunaomba ututakase kwa damu yako ya thamani. Tuko mbele zako Bwana Yesu tukikushukuru kwa neema kubwa ambayo Baba umetupa tena asubuhi ya leo, neema nzuri, neema ya baraka sana. Nasi watoto wako tunanyenyekea sana tukikutukuza kwa sababu ya wingi wa fadhili zako na wingi wa rehema zako. Asante Bwana Yesu kwa kutupenda na kututhamini. Pokea sifa Mungu wetu mwema katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen, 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 amen. Na mtu mmoja unaweza kuandika comment, sema amina, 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 amina. Mungu akubariki sana. Kama ndio kwanza unafungulia channel hii, anaongea na wewe ni Prophet Thadeo, na nichukue nafasi kukualika uweze kushare maombi haya, copy link, share, peleka kwa rafiki, jamaa, ndugu, na kupitia maombi haya naamini mkono wa Mungu unaenda kumgusa kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Lakini pia kama hujasubscribe channel hii, basi chukua hatua uweze kusubscribe channel hii uweze kupata maombi ya kila siku asubuhi na majira ya zaburi zile za ulinzi majira yale ya usiku. Ichukue nafasi hii popote pale ulipo kukuomba kama unapitia changamoto unaweza kushare pamoja na mimi kupitia WhatsApp. Namba ni ya 0679645759. Niandikie ujumbe wako na tutaweza kusimama na kuomba pamoja. Lakini pia kama unapitia changamoto zote naomba nishirikishe. Lakini pia tunaweza kuunga kwenye group letu la maombi private kabisa, na wewe ukawa ni sehemu ya waombaji kupitia familia hii ya ukombozi. Na zaidi ya yote nichukue nafasi kukuomba popote pale unaposikiliza, nijifunze kila siku kuweka agano ya kuambatanisha na sadaka na maombi yako. Kumbuka kupitia maombi yako yalibeba sadaka ndiyo maombi yenye majibu makubwa. Mungu anaongea na Kornelio, anamwambia maombi yako na sadaka yako vimefika kwangu juu. Maana yake alisimama na sadaka pamoja na maombi, na nimeona watu wengi wakiwa na matokeo makubwa, wale ambao wamekuwa wanafuatilia maombi ya kila siku asubuhi na sadaka zao, watu wao maisha yao yamebadilika na mkono wa Mungu umekuwa thabiti kwao. Na wewe jiunganishe na neema hii kubwa, utauona mkono wa Mungu. Nichukue nafasi hii kukupa habari njema sana juu ya Jumapili wiki hii ambayo itakuwa ni tarehe 30. Kama wanafamilia tutakuwa na jambo letu kubwa sana kwa ajili ya kusimama na sadaka ya kununua vyombo vya madhabahu, ambapo tunategemea kuwa na mitambo mikubwa sana. Ni project yetu ya zaidi ya milioni 57. Na hii project tumeiandaa muda mrefu sana na kilele chake ni tarehe 30 mwezi wa 11 Jumapili hii. Naomba niseme na wewe, wewe Mungu amekukusudia wewe na haja kumkusudia mtu yoyote. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi ya 50 mstari ule wa 5, inasema ya kwamba nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu, na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu. Naweza kuona anasema nikusanyieni wacha Mungu waliofanya agano na mimi kwa dhabihu. Kwa nini Mungu amekuunganisha na madhabahu hii sahihi? Mungu anataka ufanye agano naye. Anasema ukishafanya agano naye na dhabihu, mbingu tu lazima itangaze haki yake. Naamini kabisa wewe ni mtu ambaye Mungu amekukusudia Jumapili hii ufanye kitu kwenye madhabahu ya Bwana. Ni wewe Mungu ambaye amekusudia Jumapili hii ufanye jambo kwenye madhabahu ya Bwana. Ni wewe Mungu ambaye amekusudia, sio mtu mwingine. Ni wewe Mungu ambaye amekusudia usimamishe madhabahu ya Bwana. Na kama Mungu wewe ndiye amekusimamisha ufanye kazi ya Mungu na usimame na madhabahu ya Mungu, basi nichukue nafasi kukwambia sadaka yako ya mzigo inaenda kusimamisha kazi ya Mungu wiki hii. Sadaka yako ya mzigo inaenda kusimamisha kazi ya Mungu wiki hii.
Sadaka yako ya mzigo inaenda kusimamisha madhabahu ya hewani wiki hii tarehe 30. Hebu weka agano leo. Mwambie Mungu, naweka agano. Mimi naweka agano na hii madhabahu. Mungu, naomba ninapotoa sadaka hii, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, simama na mimi. Utaona vile Mungu anaenda kufanya. Kumbuka Ijumaa mosi na Jumapili tutakuwa hapa hewani. Tunatamka, itakuwa ni maombi ya matamko kwa ajili ya kuwabariki kila mmoja anayefanya hii kazi. Naomba nikupe namba ambayo unaweza kufanya kazi hii kila siku. Naomba nikupe hii namba ya 0756 934 903. Kama popote pale unasikia, weka hiyo sadaka. Natuma message yako, ambia kwamba hii ni sadaka yangu kwa ajili ya vyombo vya huduma. Naomba nitumie kupitia WhatsApp na mimi nitasimama na wewe, nitasimama na wewe, nitumie changamoto zako, nitumie mahitaji yako. Unatamani Mungu afanye nini? Utaona mkono wa Mungu ukidhibitika kwa namna ya ajabu sana, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Wiki hii tunayo neema pia kubwa kwenye maombi haya. Hii neema ndiyo Bwana ametupatia. Neema kubwa tuliyopewa asubuhi ya leo ni kwa ajili ya kufuta laana za familia. Na hapa kuna maelekezo mazito sana kwa sababu tuko katika wiki ya kuijenga madhabahu ya hewani, na hii ni madhabahu kubwa ambayo inaenda kusababisha kuhakikisha kila aina ya laana zinafutika, iwe kwenye familia na iwe kwenye ngazi zingine. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 8, hem tutafakari haya maneno ya Nuhu. Mwanzo sura ya 8 kuanzia mstari wa 15, Biblia inasema Mungu akamwambia Nuhu akasema, toka katika safina wewe na mkeo na wanao na mke na wake za wanao pamoja nawe. Utoe pamoja nawe kila kilicho hai kilichomo pamoja nawe chenye mwili, ndege na nyama na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi. Wajae katika nchi, wawe na uzazi kuongezeke katika nchi. Basi Nuhu akatoka yeye na wanawe na mkewe na wakeze na wanawe pamoja naye, kila mnyama na kila kitambaacho na kila ndege na kila kinachokwenda juu ya nchi kwa kabila zao, wakatoka katika safina. Mstari wa 20 nasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni mwake, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa wanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hao katika kilicho hai kama nilivyofanya. Nataka usikie hii sauti ambayo Nuhu alisikia. Kumbuka wakati Nuhu anatengeneza safina, yeye kaingia na familia yake pamoja na ni watu 8 walioingia katika safina na wanyama na kila kitu. Lakini Nuhu aligundua kabisa kwamba nyuma ya gharika kulikuwa kuna laana. Na kati ya vitu ambavyo Nuhu alikuwa na akili kubwa, Mungu hakumwelekeza Nuhu atwae sadaka, hapana. Ila Nuhu alisikia sauti ya Mungu kwamba kilichotuingiza kwenye safina ni nini? Kilichosababisha sisi tuangamie kwenye safina ni nini? Kilichosababisha sisi tuumie kwenye safina ni nini? Umeona? Kwa Nuhu, kitendo tu cha kutoka kwenye safina kwa mara ya kwanza, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Na alipomjengea Bwana madhabahu, akachukua sadaka za kuteketezwa za wanyama wazuri walionona. Kumbuka ndiye aliyoingia nao katika safina, akawatoa. Na baada ya Nuhu kutoa ile dhabihu, Biblia inasema Mungu akasikia harufu nzuri, akasema kuanzia leo sitalaani tena nchi.
Sasa inakuja akili tu ya kawaida. Inakuja tu akili ya kawaida. Nuhu asingesikia sauti, angeweza kutoka kwenye safina na angeweza tu kuendelea na maisha ya kawaida. Lakini alikuwa na akili ya ziada. Akajua nimetoka kwenye safina, sasa wacha nimjengee Mungu madhabahu, na hii madhabahu ninayoijenga naamini naenda kufuta laana. Hakuzungumza na Mungu wala hakuomba, lakini Mungu alisikia ile harufu ya sadaka, akashuka akasema, kuanzia sasa sitalaani tena nchi, sitalaani tena watu, sitaua tena. Kumbe kuna namna unaweza kushughulikia laana ya familia. Watu wengi tumekuwa kwenye maombi tunaomba kuvunja laana za familia, kuvunja laana za familia. Kwenye familia yametolewa mambo mengi, kuna madhabahu za ukoo, kuna ambazo hizo madhabahu zilimwagiwa masadaka, zikatolewa masadaka. Zile madhabahu zinatesa watu mpaka leo, zile madhabahu zinaua watu mpaka leo, zile madhabahu zinafilisi watu mpaka leo. Kumbe iko madhabahu inazungumza kwenye familia yenu. Kama hauwezi kusimama na madhabahu ambayo itaenda kufuta zile laana za familia, utashangaa unafanya maombi sana lakini hakuna matokeo. Asubuhi ya leo wakati naomba, Mungu akawa anaendelea kunielekeza kabisa. Kumbuka wiki hii ni wiki ambayo na sisi tunajenga madhabahu. Hii ni madhabahu ya hewani. Hii ni madhabahu ya hewani. Mungu amekugusa wewe. Yaani Mungu anataka kushughulikia madhabahu ya nyumbani kwenu, lakini anakuambia jenga basi madhabahu ya hewani hii ambayo unasikia sauti. Umekuwa ukisikia sauti, tumetangaza miezi zaidi ya 6. Tunasema tarehe 30 mwezi wa 11 tunajenga madhabahu ya hewani, madhabahu itakayoponya watu, madhabahu itakayoinua watu zaidi ya milioni 57. Tunamwambia Mungu hii madhabahu inaenda kuhubiria watu, madhabahu inaenda kuponya watu, madhabahu inaenda kufungua watu. Inawezekana Mungu analeta wito huu wa kujenga hii madhabahu ikawa ndiyo madhabahu ya Nuhu. Nuhu akachukua sadaka nzuri, na mimi ndio maana nakuelekeza kabisa kwa unyenyekevu. Chukua sadaka yako nzuri, mwambie Mungu, hii ni sadaka, nataka nijenge madhabahu ya hewani. Hii madhabahu itakayoponya watu, hii madhabahu itakayofungua watu, hii madhabahu itakayoinua watu. Nataka nikwambie, Mungu anaenda kukujilia na kukubarikia kwa namna hujawahi kuona. Mungu anaenda kukujilia, Mungu anaenda kujilia. Utakuta anafuta zile laana zote, laana za familia, laana zote za kukataliwa, laana zote za madeni, laana zote za zilizotamka kwenye familia kwamba nyinyi hamtafanikiwa, nyinyi hamtaendelea, nyinyi hamtainuliwa. Sadaka hii ninakwambia utakayoipanda leo au utakayoipanda tarehe 30 kesho kutwa Jumapili, hii sadaka utakayoipanda, sadaka, toa sadaka kutoka kwenye moyo wako, kwenye box la moyo kule, na ndani yako unasikia kwamba Mungu nataka nitoe hii sadaka. Uwe na uhakika inaenda kushughulikia laana zote za familia yenu. Na ni maombi yangu, nataka niombe saa hii. Kuna watu ambao wanataka kufuta zile laana za kifamilia kupitia hii sadaka ambayo unakwenda kusimama nayo kwenye hii madhabahu. Naomba uinue mkono wako, ndani yako nasikia kutoa sadaka nzuri kwa ajili ya kuijenga madhabahu ya hewani. Fanya kitu kizuri, na mimi naenda kuomba sahihi, na mkono wa Mungu unakwenda kuwa thabiti. Naomba inua mkono wako, sema: Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu, nimeisikia sauti. Nuhu alijenga madhabahu, na mimi Bwana najenga madhabahu ya hewani. Wiki hii ni siku yangu ya kujenga madhabahu. E Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo, Baba, ninapojenga hii madhabahu ya Nuhu, na mimi Bwana ninaomba kila aina ya laana kwenye familia, kila aina ya laana ambayo ilitamkwa na vizazi na hata vizazi nao ni tesa, laana ya kutozaa, kutolewa, kutofanikiwa, kutokuinuliwa. Baba, ninatamka katika jina la Yesu, ninapoijenga hii madhabahu, laana zote zifutike katika jina la Yesu Kristo. Ramando satarabashaka. Wewe ndani yako nasikia kuitoa hii sadaka, naomba inua mkono wako napoomba. Baba, ninatamka katika jina la Yesu, kila laana zote ambazo zimesimama katika familia ya mwanamke huyu, ya baba huyu, ya kijana huyu, Baba naomba uifute Katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninatamka asubuhi ya leo, laana zote zifutike, laana zote zifutike, laana zote zifutike, laana zote zifutike, laana zote zifutike katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina, amina, amina. Naomba endelea kuomba maombi haya na yarudie, futa laana. Lakini pia wewe ambao unataka kupanda hii sadaka, naamini ni wewe Mungu amekusudia, ni 0756 934 903. Lakini pia kama uhitaji tukupe namba ya account, tutakutumia. Unapotuma sadaka hii, naomba uandike kwenye WhatsApp, nitumie majina yako, tuma majina yako, tuma majina ya familia, tuma majina ya familia, tuma majina yako, ili tunaposimama kuomba Mungu aendelee kufuta hizo laana. Lakini pia siku kilele cha utoaji wa sadaka hii ni tarehe 30. Unaweza kupanda sadaka hii leo, unaweza kupanda sadaka hii kesho, mpaka tarehe 30 uwe tayari umeshapanda sadaka, tunapoingia kwa ajili ya matamko tarehe 29 na 30. Mungu akubariki sana, nikutakia asubuhi njema. Shalom, shalom, shalom.